Babe, unajua namuonea huruma Oliver. Mpaka sasa hivi bado hajala.
Acha ujinga. Unamuonaje huruma mtu ambaye ameshindwa kukuonea huruma? Alafu hivi unajisaulisha kwamba leo mchana kutwa katutembeza we hatizendi hata hatujafanikiwa. Mimi hapo unaponiona nimechoka, nipo hoi. Na si unajua mimi ni mtu wa kazi. Umenipa kazi, nimeshindwa kufanya kazi. Achana naye bwana.
Sawa. Nakusikiliza wewe.
Alafu mimi kuna wazo nimelipata.
Bosi. Mama. Mama.
Vipi Malebo?
Sasa mama, mbona umelala hapo? Na ni usiku sana. Alafu pia mlango umeacha wazi.
Hivi Flora bado hajarudi?
Hapana, sijamuona.
Sijui atakuwa amelala wapi. Yaani nimejikuta nalala hapa muda wote huu. Nilikuwa namsubiri yeye. Na kila nikimpigia simu yake haipatikani. Sijui kuna shida gani huko aliko. Napata wasiwasi sana. Hivi saizi inaweza kuwa saa ngapi?
Wazo gani?
Mimi naona hii kazi tusifanye sisi wenyewe. Kwa sababu wewe muda wote uko busy. Lakini pia mimi niko busy na mambo yangu. Tafute mtu tumwachie aifanye. Kwa sababu mimi najua tu lazima Oliver atakuwa anatoka hapa anaenda kwa hicho kibwana chake ambacho kimempa mimba.
Eti?
Tukifanya hivi itaturahisishia sisi kuweza kumfahamu huyu mtu kwa haraka zaidi.
Sawa, nakuachia wewe.
Hilo limeisha. Mimi nitalifanyia kazi.
Sasa hivi saa 8.
Sijui amelala wapi jamani. Yaani ananitia hofu sana.
Lakini mama, yule ni mtu mzima. Wewe cha kufanya ungeamka ukaenda kulala. Yeye atarudi hata asubuhi.
Sawa. Cha msingi hakikisha huu mlango usifunge. Na kwako kuwa na ulinzi wa kutosha. Maana tu mwanangu atakapoingia umfungulie mlango kwa haraka.
Sawa mama.
Haya.
Flora, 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 Flora.
Katika ukungu wa moyo wangu, ninapotea nikitafuta mwanga, na kuona lakini si wangu. Upendo wangu unazama gizani, ukungu unanifunika.
Siku unapiga simu na shida gani? Eh?
Ah, Maxi, mi nimetoka kuamka hapa sasa hivi. Nimeona niko bored ndio maana nimekupigia simu. Hata hivyo nimekumisi.
Kwa hiyo unajua kabisa muda huu mimi nimetulia na mpenzi wangu, afu unanipigia hiyo simu. Hivi lengo lako nini labda? Au lengo lako wewe ni kuniharibia, si ndio?
Mpenzi wako? Na mimi ni nani yako? Na mimi si mpenzi wako?
Flora, vipi? Uko sawa kweli?
Yeah, mimi nipo sawa. Alafu Mwando, ulikuwa wapi na umeniacha humu ndani mwenyewe?
Unajua Flora, kiukweli nimepagawa sana. Nimetoka hapa nimekuacha katika hali ambayo sio nzuri kabisa. Nimetoka kujaribu kwenda kutafuta first aid ili mradi niweze kuja kukusaidia. Sasa narudi na kushangaa kuona umekaa kitako tena unashangaa. Kiukweli umeniogopesha sana mwenzio ujue.
Kwa Mwando unahisi labda mimi hamnazo, si ndio? Hizo drama zako unadhania sizijui? Umetoka kwa wanawake zako huko afu unakuja hapa unaanza kuniongopea.
Hivi je, unataka nifanye kitu gani labda au nikutendee jambo gani utaweza kunielewa eh? Nimeshakwambia kwamba mimi sikupendi eh? Au unataka nitumie lugha gani labda eh? Kwani unakuwa sio muelewa lakini?
Maxi bwana, maswali gani hayo ya kitoto? Wewe unadhani mimi nitataka nini zaidi ya mapenzi?
Nisikilize je, huu muda sio sahihi wa kulizungumzia hili swala. Mimi nitakutafuta tutazungumza hili swala kiundani zaidi, lakini sio sasa hivi.
Maxi,
Mimi nadhani umenielewa.
Maxi. Hello. Hivi huyu mimi ananichukuliaje? Nadhani anijui vizuri. Nitaenda kung'ang'ania pale pale. Yaani bi mkubwa kwa bi mdogo. Nitamuonyesha.
Flora, naomba unielewe. Mimi siwezi nikakuongopea usiku hivi. Labda mimi nikuulize kitu kimoja. Hauna ugonjwa wote ambao unaumwa katika maisha yako?
Ugonjwa? Aka, mimi sina ugonjwa wote ule.
Naomba usinifiche basi. Nieleze ukweli. Yaani aidha labda utakuwa umesahau utotoni mwako kwenye ukuaji. Haukuwahi kuumwa ugonjwa wowote ule Flora?
Ulikuwa wapi?
I was toilet.
Toilet.
Yeah.
Mbona kama nilikusikia unaongea na simu?
Mimi au?
Ndio.
Mbona unajua mimi sikuelewi. Mimi mbona nipo sawa? Na sijui kupitia changamoto yoyote ile.
Sawa.
Basi sogea tulale.
Nilipokuona mara ya kwanza moyo uliganda, kama mwezi usiku ukawaka kwenye giza. Tabasamu lako dawa ya roho yangu, kila nikikuangalia najisikia nipo nyumbani. Sijui ni uchawi ama ni wewe tu, maana kila dakika na kuwaza tu. Nimekuchagua bila shaka, na najua sasa nimefika.
Lala.
Nimezama kwako mpenzi wangu, kama bahari haina mwisho, mapenzi yangu. Umenifanya niwe bora kila siku, na kila nikikukumbatia najisikia ni.
Kipenzi, mimi sijaongea na simu yoyote ile. Alafu huko utakuwa ni usingizi tu, si unajua mtoka kulala. Lakini mimi nilikuwa nimelala hapa, nikawa najisikia vibaya. Ndio nikaenda toilet kuweka mambo sawa. Sijaongea na simu yoyote.
Nilipokuona mara ya kwanza moyo uliganda, kama mwezi usiku ukawaka kwenye giza. Tabasamu lako dawa ya roho yangu, kila nikikuangalia najisikia nipo nyumbani. Sijui ni uchawi ama ni wewe tu, maana kila dakika na kuwaza tu. Nimekuchagua bila shaka, na najua sasa nimefika. Nimezama kwako mpenzi wangu, kama bahari haina mwisho, mapenzi yangu. Umenifanya niwe bora kila siku, na kila nikikukumbatia najisikia niko juu. Urembo wako si wa macho tu, hata rohoni. Maneno yako laini kama sauti ya viwavi. Umenifunza kupenda bila hofu, bila mashaka. Kwa mikono yako najiona salama. Sijui ni uchawi ama ni wewe tu, maana kila dakika na kuwaza tu. Nimekuchagua bila shaka, na najua sasa nimefika. Nimezama kwako mpenzi wangu, kama bahari haina mwisho, mapenzi yangu. Umenifanya niwe bora kila siku, na kila nikikukumbatia najisikia niko juu. Ni wewe tunaweza kuita nyota yangu, kila unachofanya kinanileta karibu zaidi, na nikikuangalia najua sikosei. Hii ni kweli, si ndoto.
Shemeji, leo umeng'aa. Naona unataka kutoka. Ila sema hiki hakijanileta.
Kama sio hicho kilichokuleta, nini kimekuleta?
Shemeji, kwa muda huu umeshasahau kwa ulinipatia kazi.
Ah, Malebo. Nilikuwa nimejisahau. Unajua mambo mengi sana. Okay, niambie umefikia wapi kazi yangu?
Shemeji bwana, kabla sijamwagika Hebu zingatia uchenchele, maokoto.
Asa Marebo, ina maana wewe uniamini mimi?
Sio kwamba sikuamini, nakuamini, lakini sio kwenye vichenchele, maokoto.
Haya sawa.
Haya si mambo. Sasa shemeji, ipo hivi. Kwa kweli shemeji, kwenye uchunguzi wangu nilivyofanya, nimegundua Katiti ana mwanamke. Yaani inavyoonekana anakuchiti, anakuchiti, anakuchiti tena.
Mimi hilo nililihisi muda mrefu sana. Sema nilikuwa tu sijapata uhakika. Unaweza ukaniambia huyo mwanamke ni nani na anaishi wapi?
Kwa kweli shemeji, jina simfahamu, labda mpaka nifanye uchunguzi wangu, na wakati mwingine nikija takupatia jibu. Ila shemeji, kama kawaida yangu vichenchele.
Najua mwanga uko mbali, lakini nafsi nakuita. Nimefungwa kwenye ndoto ambazo haziishi, hazifutiki. Ukungu moyoni, ukungu machoni, ukungu unanitesa, unaniliza, unanipoteza. Mapenzi haya yananivuta chini, najaribu kupaa lakini naanguka ndani. Ukungu, ukungu unanifunika, ukungu, ukungu unanipoteza, ukungu, ukungu unanitesa. Mapenzi yako ni ukungu usioisha.